Mwavuli wa kitaifa na sauti ya waajiri nchini Kenya, shirikisho la waajiri na chama cha wafanyabiashara na chama cha wazalishaji Kenya wanaitaka serikali kufikiria upya mswada wa fedha wenye utata na kuongeza kuwa wanaunga mkono watu wanaouliza maswali yanayozunguka mswada huo. Dina Shaban anaarifu.
Sio biashara kama kawaida, hata katika bunge. Sababu Reject Finance Bill mwaka 2024, harakati ambayo imeleta mamia ya maelfu ya Wakenya wanaoshabihiana katika mitaa yao kote nchini kuonyesha kutokubaliana kwao na mswada wa fedha mwaka 2024 wenye utata ambao ulikuwa katika hatua yake ya mwisho bungeni. Hivyo basi biashara ziliendelea kufungwa na kuongeza wasiwasi kuhusu hali ya uchumi wa taifa. Hii ni taarifa kutoka kwa chama cha wafanyabiashara, chama cha wazalishaji Kenya, kupitia afisa mkuu mtendaji Anthony Mwangi kwa Nation Media Group ilisema
Maswali ambayo Gen Zs wanayaibua ni kuhusu PFM, kuhusu vipaumbele vya serikali na uwajibikaji katika kodi inayodai kutoka kwa serikali. KAM inasaidia masuala haya kikamilifu, kwani kiini cha kodi ya biashara na watu binafsi ni ili serikali iweze kutoa huduma bora, sio tu kufadhili urasimu wa serikali.
chama hicho kimeongeza kuwa kama huu unaweza kuwa usawa kwa sababu watu wengi hawatekelezi majukumu yao, lakini bado mazungumzo ni kuhusu masuala ya kiuchumi yanayoathiri biashara, pia kupoteza biashara leo kwa matumaini ya kufikia matokeo mazuri kwa wakati. Taarifa kutoka kwa afisa mkuu mtendaji wa FKE Jacqueline Mugo inasoma:
Tunahimiza serikali kusikiliza kikamilifu matakwa ya vijana, hasa wale wa Generation Z ambao wako mstari wa mbele katika maandamano haya. Wasiwasi na sauti za vijana wetu na Kenya lazima zisikike na kuzingatiwa. Tunaiomba serikali ifikirie upya mswada wa sheria ya fedha. Mazungumzo na ushiriki wa kujenga ni muhimu katika kutatua masuala yaliyopo na kusonga mbele kwa njia inayowanufaisha Wakenya wote.
But the division bell is.
baada ya kuvurugika kwa bunge wakati upigaji kura wa marekebisho hayo utakapokamilika, Wakenya watalazimika kusubiri kwa uvumilivu kuhakikisha kuwa amani inahakikishwa kabla ya biashara kurejea katika hali ya kawaida.